Na shirika lisilo la kiserikali limeonyesha upendo wao kupitia usaidizi wa kiafya kwa watoto wa Kiafrika waliozaliwa na ugonjwa wa maumbile ama ukipenda oral disorder kwa lugha ya Kimombo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa afya Seth Mathias, Afrika ina idadi kubwa ya watoto wanaougua ugonjwa huo kwa sababu ya ukosefu wa maarifa kuhusu ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Camila Kech na taarifa hiyo kwa kina.
Ugonjwa wa maumbile umekuwa tishio kwa Wakenya kwa muda mrefu, wengi wakiona aibu kuwa na jamaa walio na hali hiyo. Hata hivyo, mmoja kati ya maafisa wa afya wanaotibu ugonjwa huo amedokeza kuwa baadhi ya watu hao hutengwa na jamii, tukio ambalo limefanya wazazi wao kuwaficha.
One of the things that normally touches our hearts is that these people have been isolated and discriminated. Sometimes their mothers or their parents normally hide them from the face of the other people because of discriminations. So after the surgery, they're going to have a new face, at least to go out, to smile, to associate with other people.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa afya aliweka wazi kuwa kwa watoto 1300 wanaozaliwa, aghalabu mtoto mmoja huathirika, hali inayofanya ugonjwa huu kuonekana kuwa wa kawaida.
For every 1,300 children that are born, you'll have one child with cleft lip and palate. That makes it one of the most common conditions or congenital conditions that children will be born with.
Wakenya mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusu ugonjwa huo, wachache walionyesha upendo wao kupitia mawaidha kwa wale walioathirika.
Watu hawafai kuwaogopa wala kuwatoroka, kwa maana ni kitu ya kawaida na ina happen na inatokea mara mingi. Wanafaa tu kuzoea na walete wale watu waende wakatibiwe.
Kujiepusha na ugonjwa huu, Wakenya wanashauriwa kuepukana na utumiaji pombe na sigara pamoja na kuzingatia usafi na kupunguza kiwango cha sukari. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Camila Akech.